Tumefika wilayani hapa Chitete. Makofi tafadhali kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, niko hapa kukuhakikishia kwamba Momba ipo imara. Kwa yule ambaye alidhani akihama na ama na wanachama, ameaibika. Mheshimiwa Rais, waliopo mbele yako ni wananchi wenye mapenzi makubwa nawe na wamekuwa wakikusubiria kwa hamu kubwa sana. Wananchi hawa ni wananchi ambao wameumizwa kwa kusalitiwa, wameumizwa kwa kuachwa nyuma kimaendeleo sana. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wameumizwa kwa kukosa maji safi na salama. Mpaka sasa wananchi hawa wanakunywa maji na mifugo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wameumizwa kwa kukosa miundombinu iliyo bora. Kama ulivyojionea, tuna barabara na madaraja mabovu sana katika jimbo letu. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wameumizwa kwa kukosa huduma ya afya iliyo bora. Mpaka sasa hakuna hospitali kubwa ya wilaya. Mpaka sasa kuna vituo viwili tu vya afya katika wilaya yetu vya serikali. Mpaka sasa kuna zahanati 34 tu katika vijiji 72 vya jimbo hili. Mheshimiwa Rais, shughuli kuu ya wanamomba ni kilimo na ufugaji, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi bei za mazao zimeshuka, bei za pembejeo, bei za mazao zimeshuka, bei za pembejeo ni ghali. Pembejeo za ruzuku zinazotolewa toka mwaka 2016 wananchi hao hawajazipata. Imebaki kuwa hadithi za kale kwa wananchi hao, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umekuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Wananchi wa Momba tunaona ya kwamba ulitupwa katika tanuru la moto na Mungu kupitia risasi 16 na Mungu akasimama pamoja nawe. Vivyo hivyo tuna imani unaenda kufanyika muujiza katika wananchi wa Momba kuweza kuhakikisha tunawasaidia kutatua maendeleo, kutatua shida zao na kuwapatia maendeleo. Wananchi tupo. Tupo.
Nchi hii mahali pote inapotoka mali ya nchi hii, barabara ni mbovu. Maeneo yote yanayozalisha mazao ya kilimo, Songwe, Mbeya, Rukwa, Iringa, ukiacha hii barabara kuu pekee hii, kwingine kote barabara mbaya. Lakini tunapeleka mabilioni ya pesa kujenga daraja baharini ambalo halitakuwa na manufaa yoyote kwa wananchi hao. Tunajenga kiwanja cha ndege. Wanataka kweli niache kukizungumzia, siache. Chato, Chato, Chato kwa rais. Tumejenga kiwanja cha ndege chenye hadhi ya kimataifa ambacho matumizi yake ni rais anapokwenda nyumbani kwao kwa ajili ya Christmas au Pasaka, yeye na ndugu zake. Mabilioni, mabilioni. Mnanipata? Halafu nchi nzima hii waliko wananchi hakuna barabara, hakuna maji, hakuna afya. Tumenunua ndege, mmezisikia tunasimangwa nazo sana sana. Mnanipata? Hizo ndege tuliambiwa hivi zitaleta watalii, na watalii wanaleta dola, pesa za kigeni, tutakuwa tajiri. Sio hivyo? Kuna moja inayoenda Ulaya. Wazungu wanatoka wao, utalii wao wanatoka wapi? Wanatoka Ulaya, wanatoka Marekani. Hakuna ndege inaenda Ulaya hata hii. Inaenda Marekani hata hii. Zinazunguka zunguka tu humu. Na ni wafugaji, au sio?
Mheshimiwa mbunge hapa amesema pembejeo bei ghali. Ile pembejeo ya ruzuku tangu mwaka 2016 haijaja. Kwa hiyo pembejeo mnazonunua, mbolea unayonunua, madawa unayonunua ni kwa wafanyabiashara binafsi, au sio? Ambayo hayana ruzuku, hayajawekewa ruzuku, bei juu. Kwa hiyo unahangaika mwenyewe, ununue mbegu mwenyewe, dawa mwenyewe, mbolea mwenyewe, ulime mwenyewe, upalilie mwenyewe, uvune mwenyewe. Ukishaweka kwenye magunia unataka kuuza, wanakuja. Wanakuja. Wanakuja, au sio? Ukifuata barabara yoyote ya kijiji nchi hii na za miji, ukikutana na beria barabarani ni ya mazao. Nasema uongo? Hutakuta beria ya mazao ya viwandani, ya bidhaa za viwandani. Hutakuta beria imewekwa kwa ajili ya sukari au kwa ajili ya nguo au kwa ajili ya chumvi. Utakuta beria ya mahindi, beria ya mpunga, beria ya mbao, beria ya pamba, ya kahawa. Beria zilizoko barabara za nchi hii na barabara za Momba zipo, sio? Ni kwa ajili ya mazao ya mkulima, au sio? Na hapo kwenye beria, kama una gunia la mahindi au la mpunga au la korosho, halipiti bila kunyonyolewa kidogo, au sio? Gunia 1000. Kwetu ilikuwa 2000 nilipoingia bungeni mwaka 2010 nikatangaza uhuru wa Jamhuri ya Watu wa Singida Mashariki. Tukapiga marufuku nani hiyo habari ya maberia hiyo. Sasa unakuta mkulima anawekewa vizingiti kila mahali. Wanakwambia usiuze hapa, usiuze kwa huyu, kauze pale. Ukienda kuuza pale unakuta wanakukopa. Nasema uongo? Wanakukopa, wanaenda kuyafanyia biashara, wanapatia hela, kuja kukulipa inakuwa nongwa. Nasema uongo? Sasa hayo ndio maisha ya mkulima kila mahali katika nchi hii na hapa pia.